The playlist.
As I told you, as I promised, tutakuwa na Dayna Nyange anakuja kuintroduce ngoma yake mpya na mastori kibao. So yes, do not go nowhere. I mean the MVP, Half Man of Amazing, LilOmmy, still running this one, you already know. Dayna, inakuwaje? Uko sawa?
Yeah, mimi niko poa kabisa. Sijui wewe.
Usikiki hapo sasa, umehama kabisa.
Oh yeah.
Ni aje?
Mimi niko poa. Wewe?
Fresh kabisa.
Mhm.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, mazuri.
Karibu sana.
Asante.
First of all, kwanza nilicheza makusudi actually ngoma ya Rayvanny na DJ Mapolisa pamoja na DJ Bex.
Yeah.
Verse inaanza kabisa, anasema kipotabo kama Dayna.
Oh yeah.
Ulivyosikia hiyo line hiyo Rayvanny amekuweka hapo kipotabo kama Dayna, kitu gani ambacho wewe kilikuwepo kichwani kwako?
Ah, I was happy kwa sababu naamini wakati mwingine ni creative tu ya mziki. Kuna vitu ambavyo unafanya ambavyo vinaendana na tukio lenyewe. Yeah, unajua Dayna amekuwa akipata muda mrefu hajawahi kuongezeka. Kwa hiyo naamini hata Rayvanny akaona bora nimweke Dayna kwa sababu huyu hawezi baadaye kuja kunipa shida akaonekana tena kibonge kama Dayna. So pia ni kwangu mimi nilifurahi japo sikuwa nilikuwa surprise, nilikuwa niko nje kipindi kile. Kwa hiyo
Haukutegemea?
sikuwa nategemea kama atafanya kwa sababu siko na ukaribu naye sana. Lakini wakati mwingine ni vitu ambavyo si vya kusema kwamba nategemea mtu fulani atafanya kitu fulani, huwa vinakuja tu pale unapokuwa uko studio na mood ziko kwenye studio, uko studio uko na mood na unaona kabisa kitu hichi nikikiweka kitakaa vizuri. So I was happy, I was happy.
Oh yeah.
Yeah. Na ni moja kati ya nyimbo ambayo naipenda sana.
Kwa hiyo ina maana
Si kwa sababu nimetaja basi naipenda mwenyewe mpaka basi.
umeloa nayo ya?
Yaani.
I thought labda kama vile alikuchana mwanzo kwamba bana nitaenda kukutaja kwenye hii hapa ngoma.
Hapana, ilikuwa ni surprise kabisa. Sikuwa najua. Yaani sikuwa najua. Hata mara ya kwanza mimi hata alivyoifanya yeye hakuniambia kama anafanya yeye. Mimi nilikuja kuambiwa na watu wengine. Nilikuja kuambiwa na watu wengine kwamba umesikia nyimbo ya nani ya Rayvanny mpya?
Kwamba umetajwa mbona.
Nikamwambia hapana, isikie. Wakanitumia tena video. Kuona pale nikawa narudisha, nikaona wow. So I was happy.
Oh yeah, sawa. Nimeona pia umekuwa na safari nyingi sana. Hapa pia umemention kwamba umekuwa na safari sana. Kwa nini umekuwa unasafiri sana especially nje ya nchi? Naona tu mindege, cities za kizazi sana unatembelea miji huko. Mapicha picha tunakutana nayo tu Instagram.
Nafikiri kila kitu kina wakati wake, unajua. Ukisha kuwa na connection kila kitu kinakuwa rahisi. Na safari yangu ya kwanza nimekuwa nikisafiri mara kwa mara, sema safari hii imekuwa tofauti, unajua imefululiza, alafu ukisha vuka boda mbali ukienda US inaonekana kama mara mbili mara tatu mfululizo, watu wanakuwa wanaona kuna nini.
Imefululiza sana. Watu wanaanza kusema sponsor nini?
Yes. Ya watu no, sidhani kama kwa Dayna wanafikiria kitu kama hicho. Naamini lakini watu hawakosekani.
Watu hawakosi vitu vya kufikiria.
Hawakosi, lakini mara kwanza mimi nilienda kwa ajili ya kazi, kama unakumbuka ilikuwa ni Afrima na awards, yes.
Yeah, ilikuwa ni awards zile. Yeah.
Nilienda na ndio tukakutana na kina Diamond kule, tukakutana na kina Rayvanny, tulienda Watanzania ambao tukakutana na artists wengine from another country wengi wengi tu. Na baada ya pale nilipata nafasi nzuri sana pale, sikupata nafasi ya kushinda, lakini yani watu waliweza kujua wow, kumbe who is Dayna. Walikuwa wanajua, wengine wanasikia sio sana, lakini walivyoniona nafikiri ikawa imeongeza kitu kingine. Nikakutana na wadau wa kule, nikakutana na wasanii wenzangu, tukajikuta nimepata kitu kikubwa, na baadhi yao nikakutana na watu wengine ambao tumetengeneza connection nzuri, ambavyo kuna project nyingi zinafanyika na very soon zitakapokuwa tayari nitawaambia. Na ndio maana wameona nilienda alafu nikarudi tena, na very soon nitaenda tena.
Oh.
Yep.
Kwa hiyo hizo ni ngoma ambazo wewe ndio umewashirikisha au wenyewe pia walikugusa?
Kuna kazi ambazo nimefanya nao na zingine nimeshirikishwa, na kuna project nyingine kabisa ambazo hizo zinahusu Dayna na hao watu. Yeah, inawezekana ikawa kuna matangazo yamefanyika, kuna vitu vingi siwezi visema vyote, lakini watu wasubirie.
No. Kwa hiyo Afrima ilitoa michongo hiyo hapo. Hata kama hukupata award lakini imefungua mambo mengi zaidi na nini.
Yeah, yes. Yeah, na nafikiri ni kwa sababu unajua wakati ni safari ambayo kwangu mimi ilikuwa safari ngumu, kwa sababu ilikuwa safari ilikuwa kama ina changamoto kadhaa, lakini kwa uwezo wa Mungu nilifanikisha kwenda. Na wasemaga wakati mwingine kila penye changamoto nyingi pana mafanikio makubwa.
Yeah.
So I'm happy kwamba nilifika na kila ambacho kilitokea, nashukuru Mungu kwa nafasi yake.
Oh yeah. Niliona ulikutana na sasa sijui kama ni sanamu ile ilikuwa ni mdoli ule na nini. Jamaa amefanana na kama Tupac ile. Ilikuwa wapi na ilikuwa vipi ukajipiga naye picha?
Ile ilikuwa ni sehemu ya kumbukumbu tu kwa ajili ya Tupac. Unajua Tupac tayari hatuko naye. So ni sehemu ya kumbukumbu ambayo watu wao wanaenda kwa ajili ya kuna vitu vingi, kuna picha za artist wengi sana kutoka wa kule ambao watu wanatamani kwenda, unakuta wengine kupata picha zao inakuwa ngumu. So mimi nilifika katika kutembelea, nilipata nafasi za kutembelea sehemu tofauti tofauti, lakini ile sehemu nilivyoenda nimekuta picha nyingi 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 nyingi, lakini nilivyoona Tupac nikasema wow, at least sio mbaya, acha tu nipate hii kumbukumbu.
Kwa nini Tupac? Like wewe unaonekana ni mtoto fulani hivi wa moto nini, kipotabo kama Dayna, na inawezekana labda Pac ilikuwa ni mgumu sana kumsikiliza Pac, labda kama ulikuwa haupay attention, labda kama kina Missy Elliott, kina Aaliyah na watu wa namna hiyo. Pac amekuwa na impact gani na influence gani mpaka kuona umekutana na picha nyingi lakini ni yeye?
Kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ameinspire watu wengi sana. Amefanya muziki mzuri na nyimbo zake bado watu wengi wanaiga mifano. Afu mimi before sijakuwa Dayna, before sijaanza kuwa naimba, nilikuwa na rap pia. Japo sikuwa namwangalia sana Tupac, nilikuwa namwangalia Eve E, lakini yani ukisha ifikiria hip hop huwezi kuacha kumtaja Tupac, unaona eh? Kwa hiyo ni watu ambao naamini mimi binafsi nilijikuta tu nimevutiwa na ile picha, nikasema no, nahitaji kuwa na kumbukumbu yake.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana hata watu wengi waliniambia jamani, yani hilo lingekuwa Bongo mimi ningekuwa naenda kupiga nao picha kila siku. Yaani kuna watu tofauti, hata kuna picha za Nicki Minaj, kuna picha za Justin Bieber, za picha za watu wengi, karibia wengi ambao kule unakuta wako huwa wanabadilisha.
Definitely. Yeah.
Lakini mimi nilivyoona nikasema nahitaji kumbukumbu yake.
Sasa kukaa kwako kule kote ilikuwa ni bata au kuna vitu vingine ambavyo pia ulikuwa unasoma?
Hapana, sikuwa nimeenda kusoma, nilikuwa niko kwa ajili ya kazi, lakini baada ya kumaliza kazi nikaona nijipe holiday tu kama 3 weeks, unajua, kwa sababu ilikuwa holiday season, nilikuwa siko na project ambayo inanibana. Nikaona si mbaya kwa sababu unajua safari ya kule nao ni ndefu, huwezi ukaenda leo ukarudi kesho. Ni ndefu, yani ukisikia sasa hivi unaambiwa usafiri sio kama mwanzo ulikuwa so excited, naenda, lakini sasa hivi unafikiria safari yake ni mbali.
Yeah.
Kwa sababu nilienda mfululizo pia.
Yeah.
Nilivyoona tumemaliza zile project, kila kitu kiko sawa, ni kama kujipa holiday kama ya 3 weeks, baadaye nikarudi.
Oh yeah.
Yep.
3 weeks ni muda mrefu sana kuwepo nchi za watu wengine huko and stuff like that. Na ndani ya hizo wiki 3 definitely kuna vitu ambavyo unaweza ukawa kule ulijifunza, uliviona ambavyo labda wenzetu wanafanya kwenye industry, kwenye mziki, au hata wewe inawezekana ni msanii mmoja au wawili, kuna vitu ambavyo wanafanya wewe vinaweza vikawa ukajifunza kutoka kwao na vitu vya namna hiyo. Kuna somo lolote ulilipata?
Yes. Kitu kikubwa ambacho vipo vingi, lakini kitu ambacho nimejifunza wakati mwingine kutoka nje haimaanishi tu kwenda Marekani, hata sehemu nyingine, kutoka tu eneo moja kwenda eneo jingine linasaidia sana hata ubadilikaji wa fikra au wa mawazo yako. Unajua wakati mwingine ukisha kuwa huko kwenye kikundi cha watu fulani eneo moja, akili yako unaweza kuwa unajiona ni mshindi kwa sababu akili yako inawaza kushindana na watu wa eneo lile lile. Lakini ukiisha vuka hatua kwenda sehemu nyingine, akili yako inabadilika, unaona kumbe kuna wengine hawafikirii hapa, wanafikiria mbali zaidi. Kwa hiyo unajikuta unaongeza juhudi kuwafikia wale wengine. Kwa hiyo ni rahisi sana kushinda wale ambao ulikuwa unashindana nao miaka yote, unawaona wako hivi, na unajikuta unapiga hatua zaidi. So ubadilishaji, yani fikra, kimawazo, akili inabadilika, inakuwa upeo unazidi kuwa mkubwa. Na kitu kingine ni kuona tu kwamba kila kitu kinawezekana. Changamoto ziko nyingi, lakini inasaidia kuona kwamba kumbe kila kitu kinawezekana, au ambacho hatupaswi ni kukata tamaa mapema.
Yeah.
Yep.
Hapa ulimwanzo ulimention kwamba sababu ingine ya kwenda kupiga ile picha na Pac ni kwa sababu at first mwanzo Dayna ulikuwa ni una rap, baadaye ukaja uka switch kwenye kuimba, na naelewa kwamba Nikki wa Pili ni moja kati ya watu ambao walikushauri sana uachane na swala la kurap kwa sababu labda kuna kitu ambacho yaliamini, ukaja kwenye kuimba. Kwa nini ulianzia kwenye kurap na Nicki alivyokupa ule ushauri uliufanyia kazi kiasi gani, au kulikuwa tena kuna watu wengine wenyewe kutia nondo?
Kwanza nilianza kwenye kurap kwa sababu mimi nilikuwa mgumu sana, unajua. Yaani nilikuwa mgumu, yani hip hop sana. Hata kampani yangu nyingi ilikuwa ni wakaka tu. Yaani kiasi kwamba hawa wakaka hao walikuwa hata hawezi, yani huwezi hata wakakaa wakakutongoza, na unaona, tena utamwazia wapi huyu? Yaani nilikuwa yani hata itikadi zangu, usela mwingi. Na ndio maana paka kesho unaweza ukatamani kutafuta Morogoro Dayna date na nani hujui. Kwa sababu yani mimi nimeanzia Morogoro, yani nilikuwa ni kampani yangu tukikaa, ukienda studio unakutana na wanaume, ukikaa hivi wanaume, kwa mimi najikuta kama najiona tu na mimi mle mle. Lakini kipindi hicho tayari nilikuwa mama. Ni ile itikadi kwamba ukiwa una rap lazima uwe mgumu. Unaelewa? Na ndio maana kipindi kile watu wakiwa na rap lazima uwe na majina ya kutisha, sijui super danger, danger na sijui nani, nani, majina magumu, yani ile hali fulani hivi. Lakini ilivyokuwa inaendelea, na naamini nilikuwa nafanya vizuri kwenye rap, na nilishawahi kuongea, labda nirudie kwamba Mpaka nilikuwa nataka kufanya project na kina Mibi na kina AY kipindi fulani kwa sababu ya kurap. Nilikuwa niko vizuri, nashukuru kwa hilo. Lakini ilikuja kutokea, nakumbuka siku hiyo tulikuwa tuko na Tudi Thomas studio, tukawa tuko na Nick. Nick ndo akaanza kunitania kwa kuniambia inabidi uimbe bana kwa scout yake. Sasa unajua Nick anavyoongea. Nzie nikarudia hapa akaja kunipiga kofi. Anambia inabidi uimbe muziki, ukifanya hivyo itakuwa ngumu. Yeah. Mara ya kwanza ni kama niliona ni kama ana maana haja appreciate hichi ninachokifanya, mbona mimi mkali tu, afu mbona mimi Morogoro ndo jembe, yani mimi mgumu na rap hivyo.
Unaua.
Lakini nikaanza kuifanyia kazi taratibu, nikajikuta kwenye kuimba inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu uandishi wangu nilikuwa natumia muda mwingi sana kuandika verse ya kurap. So unajua yani nilikuwa tunamwangalia kabisa Fid Q anavyo rap. Fid Q unajua anaandikaga mashairi magumu, anaweka misamiati sana, nataka na mimi kushindana. Lakini kwenye kuimba unakuta misamiati, unaweza kutumia msamiati mmoja ukatengeneza hata nyimbo 6 na watu wakapenda. Wanataka maneno malaini yenye kubembeleza. Kwa hiyo ilikuta kwangu mimi ilikuwa kitu chepesi sana. Haikuwa rahisi sana kupokea ushauri wa Nick na kusema yes, naenda kufanya. Ilichukua muda, lakini baadaye niliona matunda yake. Na ndio maana mara nyingi nakaaga nasema da, Nick aliona mbali.
This time hujafanya hii ngoma, umefanya hii ngoma kwa Bear ya Skill Records.
Yes. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitafuta kule?
Kwa Bea nilienda, unajua nilienda kwa Bea kwa ajili ya kufanya wimbo wa, kuna wimbo ambao nilikuwa nashirikishwa pale, lakini baada ya kufanya ile nyimbo nikajikuta nikasikilizishwa beat kadhaa, nikakuta ile beat, nikakuta hiyo beat ambayo nilifanyia kazi, nikawa nimeipenda, nikafanya kazi. Kwa hiyo naweza kusema ni, na baada ya kuwa nimefanikisha kufanya kazi nikaona ni wimbo mzuri, so nikasema ya inabidi uendelee kutoka, na ndio maana ukatoka. Na sina maana kwamba tena nimefurahi na Touch kwa sababu na tabia mbaya. Na kitu kingine ambacho watu hawajui, Touch ni mtu ambaye alisikia nyimbo kabla, tukawa tumeshafanya project nyingine.
Umemkimbia Touch.
Tukawa tunaumiza kichwa sasa itoke ipi kati ya hii. Touch akaniambia no, kipindi cha Valentine hiki na hii sale sale iende hii hapa, hizi projects zingine zitafuata baadaye. So ipo, yani ni huyu family anajua kila kitu cha Dayna.
Ni family, eh? Kumbe Touch alikuwa anajua kinachoendelea.
Anajua kila kitu cha Dayna.
Sawa, so Touch atakuja kubonyeza ngoma tano naye na mastori yake kibao hapa, yes.
Oh yeah.
Kwa hiyo kumbe ni vitu ambavyo yani vilikuwa vinafahamika kabisa.
Yaani vitu ambavyo vilikaa kifamily na kiofisi.
Oh, hiyo na kiofisi, eh?
Kifamily na kiofisi.
Oh yeah. Kizazi sana. Ni producer gani ambaye huwezi kufanya naye ngoma?
SHEDDY Clever.
Kwa nini?
Just it.
Oh yeah. Chovya Chovya ni ngoma ambayo ulifanya na Touch last time.
Yeah.
Iliongeza nini? Ilibadilisha nini? Kitu gani ambacho kilibadilika kwenye career ya kwenye mziki wa Dayna? Kuna chochote ambacho kilibadilika baada ya Chovya Chovya and this time umekuja na Sare Sare?
Nyimbo ya Chovya naweza kusema kwanza ni nyimbo ambayo sijui kwanza niseme kitu kimoja, kiukweli ninapofanya kazi na Touch utofauti unakuwepo kwa sababu sijui kwa sababu nimemzoea sana, nishafanya naye kazi nyingi sana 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 sana. Yaani kazi zangu nyingi nimefanya naye. Kwa hiyo ashanijua na ashajaribu kunibadilisha, kuniambia kuna vitu ananiambia ni Dayna, alishawahi kuniambia Dayna, wewe unatakiwa ukiimba hivi ndo muziki wako utaenda. Sitaki kusema watu wasije wakaiba. Kwa hiyo muziki wako utaenda, inabidi uimbe namna hii. Kwa hiyo ni mtu ambaye yes, alinielekeza kitu gani cha kufanya ili rahisi.
Yeah. Alitoa formation.
Kwa hiyo nimefanya naye kazi nyingi. Chovya ni wimbo ambao umekuwa mkubwa kwangu, umenisaidia kutengeneza channel nyingi na tuna kazi nyingine nyingi ambazo zinaendelea kufuata kiukweli.
Oh yeah.
Yes.
Last time pia ulivyokuja hapa kwenye The Playlist wakati Chovya ndio imetoka, ulivyokuja kuintroduce tulikuwa tunazungumzia Vanessa Mdee ni msanii ambaye ulikuwa unamtamani na uliniambia kama inawezekana mtakuja mtafanya collab. Ilishafika hatua hiyo au bado vitu vinaendelea kupikwa?
Oh no. Nikusahihishe kitu. Nilisema Vanessa ni mtu ambaye nampenda. Nampenda kwa sababu si Mswahili wa kuongea ongea sana ndio hivyo. Na hatujawahi kukaa kuongea kuhusu kazi. Ila I know kwamba ikifikia time nahitaji kufanya naye kazi na mimi tutafanya, kwa sababu Vanessa ni mtu ambaye ana support sana kazi zangu, anaamini pia ananipenda.
Yeah,
Kwa hiyo kitu ambacho kinawezekana.
yes, uliniambia kwamba like sio mtu wa kuongea ongea, sio mtu wa uswahili uswahili, lakini pale kwamba nia at least kama vitu vitatokea ni kwamba mnaweza mkaingia studio mkape.
Yes, yes, yes.
Sasa ndio nilikuwa nakuja hilo swali langu kwamba kwa sababu ni muda mrefu toka Chovya imetoka.
Muda mrefu, yeah.
Kwa hiyo hiyo process hapa katikati mliweza labda kupiga story baada ya Chovya ilipotoka mpaka leo umekuja kwenye Sare?
No, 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 hatujawahi kuongelea. Tunaongea lakini hatujawahi kuongelea kuhusu kazi. Na nafikiri ni kwa sababu unajua kufanya kazi na mtoto tunapofanya kazi mtoto wa kike na mtoto wa kike inahitaji uwe na ile idea, sio kama tu mimi ambavyo naweza nikampigia simu Oh, Yanenga, oh, Ibele 9 wapi, nataka tukafanye kazi. Tunaweza tukafika studio tukapata idea, kwa sababu tayari sisi ni watu wa jinsia mbili, akikosekani kitu cha kuimba. Lakini watoto wa kike inahitaji kuwa na idea ambayo inaweza kumfanya msikilizaji ikasema wow. Na ndio maana hata ukiangalia duniani kote nyimbo za watoto wa kike zimekuwa chache. Ukiniuliza nyimbo gani ya watoto wa kike ambao unaweza kusema dunia ilifanya vizuri, utasema ni Monica na The Boy Is Mine.
Na Brandy.
Utasema The Boy Is Mine ndio wimbo ambao ulifanya yani ukasema wow. Lakini walishafanya kina Beyonce na Nicki Minaj, lakini sikumbuki hata nyimbo inaitwaje. Ni kwa sababu lazima utumie, yani uumize akili, unafanya kitu gani na mtoto wa kike wenzako. Kwa hiyo nafikiri nikipata ideas ambao unaona sasa hii naweza nikamweka Vima Pesa hapa, basi nitamcheki.
Au sio?
Yes.
Ya kizazi sana hiyo. Alivyotoa album ya Money Mondays, wewe uliichukuliaje na ulisupport?
Ni support na naweza kusema ni haikuwa kitu rahisi. Haikuwa kitu rahisi, nampongeza kwa sababu, na nimekuwa nikisema napongeza kwa sababu najua kuna vitu vingi vinakatisha tamaa. Kuna mtu mwingine anaweza kuona tu ni kitu rahisi, Vanessa katoa album na mimi nataka kutoa album. Ni kitu ambacho kinahitaji utayari sana, kwa sababu changamoto zake ni kubwa. Yeah, changamoto zake ni kubwa, ila I'm happy kwamba amethubutu. So hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Kwenye video yako hii mpya ya Sare Sare ameonekana Dax humo ndani na zimekuwepo hizo story. Dax umekuwa na date naye, mahusiano yalianza vipi na kwa nini ndio amekuwa kama video king? Alafu tena inakuja inapigiwa mstari kwamba hata message yenyewe ya wimbo Valentine Sare Sare watu wanaendana humo.
Sasa mimi na Dax tunaendana.
Si ndio wimbo unavyosema hivyo?
Nikajia kwamba
Na watu wakiitazama video wanasema mambo ndo hayo.
wanaona. Yeah, mimi naweza kusema kwamba Dax ni rafiki yangu wa muda mrefu sana.
Yes.
Before hata Chovya, before video nyingi, tunafahamiana muda mrefu sana. Sana sana. Kwa hiyo kufanya naye video, kuna video nyingi zilipita sikufanya naye, na bado nafikiri watu wameanza kuniona na Dax muda mrefu before hata Chovya, lakini ilibidi nifanye naye kwa sababu niliona ni wimbo ambao unamfit, hata nikifanya naye itakuwa ni nyimbo nzuri. Na kitu kingine ambacho watu wanajua ila nawakumbusha, mimi nimekuwa niko na chagua sana mtu wa kufanya naye video. Sifanyi tu ili mradi kwamba fulani njoo hapa tupige, lazima niangalie, yani sana inakuwa hivyo.
Selective sana.
Na nashukuru kwamba pia alinikubalia tukafanya naye kwa sababu ni rafiki, lakini unapokaa kwenye biashara lazima kuna vitu naye ataangalia management yake, je, wataweza kukubali kwenye hichi kitu kinachofanya. So I'm happy alikubali na tukafanya hii kazi. Ila watu wengine pia wanakuwa wanatamani sana kujua Dayna ana date na nani. Kwa hiyo unakuta wakimwona tu Dayna, I hate that kwamba Dayna kila mtu anayefanya naye video anaonekana ni boyfriend wake. That is not good. Yeah.
Kwa hiyo hakuna kinachoendelea kati yenu.
Yeah, kuna ni washikaji wa muda mrefu sana. Yaani ni mshikaji wangu ambaye ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana.
Comment hizo eh?
Ni mshikaji wangu wa muda mrefu sana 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 sana. Yeah.
Sasa manake pia kuna story tena ingine ambayo ipo ni kwamba Dayna sasa hivi anategemea mjamzito, na swali linakuja kama ukipata mtoto wa kike ataitwa nani, ukipatikana mtoto wa kiume ataitwa nani?
Yaani kuna jina moja nalipenda, lakini sasa ndo la Kikristo. Napenda sana, napenda JADEN. I don't know why.
Jaden.
Napenda tu hilo jina. Sisi tunaweza tukalitwista kwa Kiislamu.
Labda wataalamu wa mambo wanaweza kujua kuchekecha.
Kuchekesha kidogo, ehe. Ni jina ambalo nalipenda.
Lakini JADEN linakuwa la mtoto wa kiume sasa.
Yeah.
Yeah. Kwa umeshajua hadi jinsia kumbe.
Yaani nilikuwa naenda huko.
Umeshajua hadi jinsia eh? Mambo mazuri haya. Siku hizi bana teknolojia haidanganyi.
Ah, bana mimi sitaki.
Kwa hiyo Dax anahusika au hahusiki
Yeah, Dax kahusika vizuri kwenye Sale Sale na nashukuru sana amefanya video imekuwa nzuri.
kwenye ujauzito?
Ujauzito. Ukiwepo lazima atahusika kwa sababu yeye ndo mtu ambaye naweza nikamwambia nimekuwa mwenzako leo hata sina kindimu, kama rafiki mshikaji lazima ape part yake. Unajua urafiki ni mzigo. Urafiki ni mzigo. Kama ambavyo hata timu mwenyewe kuna vitu vingine tu lazima atapambana kama producer, kama family.
Nalia.
Tatizo kaisha kubali kuwa kwenye family. Kwa hiyo lazima kuna vitu tu atahusika, kuleta mabungo.
Sasa ni nani huyo ambaye hujamweka? Ni Dax au ni nani?
Sijawahi kuweka mahusiano yangu wazi na siko tayari kuweka mahusiano yangu wazi mpaka wakati utakapofikia. Yes.
Lakini jinsia ni mtoto wa kiume na jina ni JADEN. Umeniambia unaweza ukalitwist kidogo likawa na Uislamu hapo ndani na nini.
Wakati ukifikia nikishasema sasa. Mimi sijasema jamani na ujauzito, lakini mbona mnanifanyia hivyo?
JADEN. Ina memory nzuri hiyo eh kwako. JADEN. Jina fulani hivi la kizazi sana.
Nitakoma.
Au alishawahi kuwepo labda kwenye movie hivi umecheki jina likapita ukasema hili jina mbona kama la kizazi?
Ulilipata vipi?
Jina ni story ndefu sana. Nilijikuta tu nalipenda. Ni story ndefu sana.
Irahisishe.
Ni story
Make the long story short.
ni yani I don't know, sina sababu kubwa, lakini ni jina napenda. Ukiniulia yani sijui, nalipenda. Hivyo.
Sawa, so Dayna, fanya kama una bless ngoma yako mpya Sare Sare, then na kama una chochote pia unataka kushare kwa fans.
Kiukweli I'm happy, najua watu wamenisubiri kwa muda mrefu sana, nishavunja ukimya, ametuba yani na nimekuja na wimbo wangu mpya unaitwa Sale Sale. Ni wimbo ambao umefanyika kwenye studio za Kiri Record chini ya producer Bea, na video tayari iko YouTube. Unachotakiwa kufanya time hii pia usahau ni kwenda kusubscribe my YouTube channel pale, ukaandika Dayna Nyange Sale Sale, uendelee kuangalia video, na time hii ndo unakwenda kusikiliza ile audio sasa, Sare Sare.
Yeah, na mchongo gani ambao unataka kuachana mafans, mashabiki?
Nachowaambia kwamba mimi nawapenda na nategemea sana support yao katika kazi zangu zote zijazo, na hasa kazi yangu hii mpya Sale Sale. Waendelee kuisupport, waendelee kumsupport Dayna, bila kusahau kama kuna lolote, kuna chochote, usisite kunicheck Dayna Nyange on Instagram. I mean kwenye all social network natumia Dayna Nyange. YouTube pia natumia Dayna Nyange. Don't forget to subscribe my YouTube channel, follow me on Instagram, niachie comments zako. Mimi nitatembea nazo tu, ziwe nzuri, za kunijenga, za kunirekebisha. Yep.
The playlist.